Yes, and welcome to Dr. Mlelwa's lecture. Sasa siku ya leo tuko na kitu kizuri kabisa hapa mbele yetu. Ngoja nipige chai kidogo. Sasa mimi ni engineer hapa. Sasa siku ya leo naenda kuangalia jinsi ya kuitumia hii website yetu ya Dr. Mlelwa's Lecture, jinsi ya kusoma hichi kipindi. Ukiingia www.drmlelwa.co.tz then utaipata hiyo website. Sasa ukifika mara ya kwanza utafikia kwenye sehemu kama hii, njia sahihi ya kupata ujuzi inatolewa na watu sahihi. Hapa utapata kozi za namna mbalimbali. Kwa saizi za kwanza ni hizi za masomo ya shuleni form 6 kama hii, form 5, form 6, form 1. Zitakuwa nyingi kulingana na walimu wengi wengi zaidi watakavyozidi kujiunga na hii platform, ndipo kozi zitazidi kuwa tofauti tofauti. So mimi nataka nisome hii topic telecommunication. Sasa nikiifungua hapa itafunguka telecommunication, itatoa maelezo. Hapa nitafundisha na jinsi ya kununua kozi. Kama unakuja kununua kozi wakati walimu wako wengi. Kwa cha kwanza ambacho utaangalia rating, halafu huyo mwalimu ana wanafunzi wangapi pia. Utaangalia hapo kwenye hii sehemu hapa inaonyesha students wako wangapi na amefundisha nani, inaonyesha hapo na ilikuwa updated lini. Kama ni ya zamani sana utakuwa unaona, kama ni mpya utakuwa unaona mwaka. Then hii course ni ya free, hii sio ya hela. Kwa hiyo unachotakiwa kubonyeza, unabidi kubonyeze tu to get enrolled hapa. Kama bado hujalizika na hii course, unataka upate taarifa zaidi, utashuka hapa chini. Kama kuna course mbili, labda kuna walimu wawili wanafundisha course ya telecommunication wote, wewe utakapotakiwa kubonyeza utabonyeza hapa compare this course with the others. Sababu ndani kuna kozi moja tu haitaweza kuleta vitu vingine. Itakuletea hapa taarifa za kozi hizo ya mwalimu wa kwanza na mwalimu wa pili. Kwa hiyo itakuletea hapo kwamba hii haina discount, hii imetengenezwa kwa English, last updated imekuwa lini, level iko level gani, kuna beginner, intermediate na advanced level. Ina total ina vipindi vingapi kozi ya telecom. Huyu amefundisha vipindi 8. Kwa kama kuna mwingine amefundisha vipindi 10, 20, yeye anaweza kaa better zaidi. Total duration ina jumla ya lisali moja dakika 43 na sekunde hizo. Number of reviews, watu mtu mmoja tu ndo alitoa reviews. Mtu mmoja ndo bado anasoma saizi hiyo kozi. Na hii ni kozi ya bure. Ukitaka ukielewa haya maelekezo utafuata alafu utaisoma hiyo kozi. Hasa huko kuna requirement, maana inahitajika uwe na book, calculator na pen. Outcome, the student will be able to solve both numerical and technical question. Hivyo vingine utavisoma ukiingia. Sasa sisi turudi tu tukaisome hii kozi. Tutabonyeza hapa get enrolled au utarudi nyuma hapo. Utarudi nyuma hapo alafu tutabonyeza hapa get enrolled. Sasa kabla ya yote kwenye hii system inabidi hii system unabidi usign up, ujisajili ili mfumo uweze kukutambua. Mimi hapa tayari nimeingia, ndio nimeingia kama administrator. Sasa inabidi niingie na account nyingine. Oh. Ngoja log out. Bonyeze hapa afu ni log out. Then ndabonyeza hapa kwenye hivi vidash dash viwili hapa. Sababu website itakuwa hapa. Ndabonyeza hapa kwenye hivi huku pembeni mkono wa kushoto kwenye hivi vimistari vitatu hapa. Halafu then ndabonyeza sign up kama sijajisajili kabisa. Naingiza jina langu la kwanza, let's say mimi naitwa nani? Naitwa Daudi Lubibi. Then naja naingiza hapo email yangu. Kama hauna email utaingiza email yoyote ambayo utakuwa unaikumbuka na utakuwa unaitumia kila siku. Hiyo hiyo email moja. Email rahisi, unganisha majina yako tu. Daudi Lubibi @gmail.com.
Alafu password yangu ndaweka hapo, password yangu mimi nayoijua, alafu nda sign up. Mfumo uta load, italeta hapa message kwamba your registration has been successful done. Alafu italeta kwenye sehemu ya login. Maana hapa sasa ndaingiza ile email yangu ambayo ni Daudi Rubibi, daudirubibi@gmail.com. Alafu ndaingiza na password yangu ambayo wewe utakuwa umeweka ya kwako. Alafu ndabonyeza login hapo. Inakwambia welcome Daudi Rubibi. Mfumo utakuwa saizi unakutambua. Kwa mfumo ukishakutambua hapo, unakuwa na uwezo wa kwenda kwenye my course moja kwa moja ili usome kozi zako ambazo umezilipia. Lakini zaidi ya hayo unakuwa unabonyeza tu, unabonyeza hapa, ukiingia unakuwa unafikia hapa. So saizi nikienda kusoma hii topic nitaenda kusoma moja kwa moja sababu si ya bure. Naibonyeza tu hiyo topic, alafu nakuwa nabonyeza get enrolled, topic za bure zote moja kwa moja. Mfumo sababu unanitambua utaniambia successful enrolled. Kwa hapa nakuwa na uwezo wa kusoma. Kwa nikibonyeza start. Kitu cha pili pia, kama kipindi unakuwa umekielewa au hiyo topic umeielewa au hii niseme hii course umeielewa, usisahau kuirate hapa ya mwalimu yoyote. Kama hii niipe rating, ndaipa rating ngapi? Ndaipa rating 4 tu, ndaambia mwalimu yuko vizuri. Yupo vizuri. Kama yupo vizuri kweli, ila hapa kwa ajili ya kumpongeza tu na kumpa marks ili wanafunzi wengine wakija waweze kumuona. Kwa hiyo hapo nimeshairate course, lakini sio lazima, au usipoirate unasoma tu, ila kwa ajili ya kumsaidia mwalimu. Kwa hiyo mimi nitasema hapo start course na course itafunguka hapo. Sehemu ya kuangalizia video itafunguka hapo. Kwa nikibonyeza tu hapo mimi nitaanza kusoma moja kwa moja. Sikia. Hapo ndaisubiria imalize kuload. Hapo yenyewe inasikika. Kwa nizime muziki. Kwa hapo hiyo topics unaona mkono unacheza cheza hapo, maana huyo mwalimu anaendelea kufundisha hapo. Kwa maana unaweza ukaikuza zaidi kulingana na simu yako, ukailaza simu hapo ukaendelea kula kipindi. Ukaendelea kula kipindi hapo, hiyo simu ilikuwa na focus ndio maana kidogo kwa zinaonekana haiko vizuri. Sasa hiyo ndo njia ya kusoma. Kwa hii ni kwa njia wanaotumia simu. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho nitakuangalia kwa wanaotumia kompyuta. Na hichi kipindi kilivyowekwa, huwezi ukaruka kwenda kipindi kingine bila kumaliza kipindi kimoja. Kwa hiyo lazima umalize kipindi kimoja ndio uende kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo ukitaka kwa mfano uruke kipindi hapo, uende kipindi cha pili, telecommunication channel, kinakataa, utaona kitagoma. Permission denied, kwa sababu aliyeweka kipindi hiki aliruhusu, alikataza wanafunzi wasiruke vipindi. Anataka kipindi kiende kipindi by kipindi. So lazima uanze introduction mpaka kwenye part ya mwisho huku ya solving question. Yaani uende section by section. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ya kupata vipindi kwenye channel yetu ipendwa ya Dr. Mlelwa's Lecture. Kitu unique hiki Tanzania nzima hakipo. Yaani Tanzania nzima hichi hakipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna uhakika nacho sana. Tuna uhakika nacho sana sana sana. Usisahau kuwapa taarifa wenzako na wewe mwenyewe kama unakuwa umeelewa, na ninaamini hili ni jambo jema. Ninaamini hili ni jambo jema, itakuwa vyema zaidi na wewe ukaenda hapo ukajipatia kozi ya telecommunication bure kabisa, wewe ulipi chochote. Hii topic iko bure kabisa hapo, ni kujisajili tu, ni swala la kujisajili, then alafu baada ya hapo unaendelea kuenjoy vitu hapo. Kwa hiyo let me wish you have a nice time, na usisahau kuwakaribisha watu wengine kuchagua Dr. Mlelwa's Lecture. Kusoma Tuition Center imepitwa na wakati hiyo. Soma at home kwa ajili ya kuweza kuelewa zaidi. Huyo ni instructor mwenyewe. Ninayeongea sauti yangu ni huyo hapo, Engineer Anodi Mwinuka. Taarifa zangu zaidi utazipata ukiingia kwenye website huko. Basi tukutane kwenye kipindi kingine au kwenye maelekezo mengine.